Tunamshukuru Mungu, leo ni siku ya tarehe 1, huduma yetu na inatimiza miaka 16, na sasa hapa tunaelekea madhabahuni kwenda kuweka wakfu watumishi wa Mungu, wachungaji ambao wanaelekea katika mikoa ya mkoa wa Tabora, lakini pia mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Singida pale Manyoni. Kwa hiyo tunaenda kuwapaka mafuta watumishi, na hawa nilionao hapa ni maaskofu wa kanda. Tuna kanda tano kwenye nchi ya Tanzania ambazo zinafanya kazi, na hawa wote ni mabishop ambao wanasimamia kanda zao. Tayari wamekuja kunichukua katika ofisi yangu na tayari naelekea madhabahuni kwa ajili ya kuwaweka wakfu watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Maaskofu, Bwana awabariki kazi njema mnayofanya. Mmekuwa baraka sana. Naenda kuwaongezea timu ya watendakazi na kuwapaka mafuta wachungaji wengine sasa, na tutakuwa na timu kubwa, na tunaendelea kufanya kazi na kuchapa kazi kwa Tanzania na dunia kwa ujumla inamfahamu Kristo. Amen, amen. Basi sasa tunaweza kuelekea.
Bwana, kweli wewe ni mwaminifu, ahadi zako ni uhakika, ukiongea unatimiza. Imani yangu naiweka kwako. Hey, haleluya. Amen, amen, amen. Haleluya. Amen, amen. Hey, haleluya. Amen, amen, amen. Haleluya. Amen, amen, amen. Umekuwa adui wa adui zangu, umekuwa mtesi wa watesi wangu, umekuwa sababu ya furaha yangu, umeondoa majuto ndani yangu. Sikio lako si zito, unanisikia maombi yangu.
Majina na nyakati kama haya ni Mtume na Daktari Amos Ponera akiwa na makamu wake Mtume Winifrida Mulira wakiwa katika malango yetu makuu ya madhabahu hii na wakiwa tayari kuingia hapa kwa ajili ya kuwapaka watumishi wa Mungu, kuwaingiza watumishi wa Mungu wapya kazini. Kwa sababu hiyo, ninatamani viti vya mbele kabisa vikaliwe na watu, lakini naomba njia hii hapa iwe wazi kabisa. Hii njia hapa iwe
Haleluya. Mbele yenu ni watumishi wa Mungu waliokaa mstari wa mbele, waliovaa mashati ya pinki au zambarau, ni maaskofu wa kanda zetu, na nyuma yao wako watumishi wa Mungu, wachungaji katika mikoa na wilaya tofauti tofauti. Nataka wainue mikono na walisalimie kanisa kwa ujumla. Kwa pamoja wenu tuwasalimie watu wa Mungu mahali pale, tuwapungie mikono watu namna ile. Asante, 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 asante sana. Tunamshukuru Mungu kwamba Bible Church imekuwa na watumishi wa kutosha, na sasa niko hapa, nimeingia hapa na timu na jeshi kubwa ambalo Mungu amenipa kufanya nalo kazi, kuwaingiza kazini watu wengine ili wawe kama sisi. Bwana asifiwe sana. Kwa ibada inayofuata sasa ni ibada maalum kabisa ya kuwaingiza wachungaji wanne wanaoingia kazini tarehe 1 ya leo 2026. Kwa hiyo kwa pamoja tuungane pamoja nasi katika kuwaingiza watumishi wa Mungu wapya kabisa katika utumishi wao, ambao siku ya leo historia mpya ya maisha yao inaandikwa na wataingia katika shamba la Mungu, katika utumishi ambao Mungu aliwaitia, na wataenda kufanya kazi pamoja nasi kuhakikisha huduma ya Bible Church Tanzania na duniani kwa ujumla inaendelea kukua na kuongezeka, na maelfu ya watu wengi wanamgeukia Mungu na kumtumikia Mungu. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu. Sasa ningetamani kwa haraka haraka tu kabla sijawaruhusu watumishi kuondoka, tujitambulishe mara moja, alafu tutaondoka na mimi nitaingia moja kwa moja kwenye kazi maalum ambayo Mungu anatupatia. Ninayezungumza nanyi hapa ni mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Amos Olgo Ponela, mwasisi na mwanzilishi wa huduma ya Bible Church Tanzania na duniani kwa ujumla. Na mimi ndio baba wa watoto hawa wote. Mungu amenipa uzao na kuwa na watoto wa kutosha wengi kabisa, na ninafurahi kufanya kazi pamoja na watoto hawa.
Amina. Amen.
Na ashukuriwe Bwana amenipa vijana wazuri, bado wana nguvu ya kukimbia mbio za kule na kule katika kuifanya kazi ya Kristo.
Amen. Amen.
Kushoto kwangu yuko makamu askofu, nitaomba alisalimie kanisa kwa dakika moja.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Pastor Winnie Joseph Ngulila, ni mchungaji wa kanisa la Kitwiru linakolea, lakini kitaifa ni makamu askofu.
Asante. Kushoto kwangu pia ni katibu mkuu, naomba ajitambulishe kwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina ninaitwa Pastor Elia Florence Mnyagani, ni mchungaji msaidizi wa kanisa kuu la Iringa, lakini pia ni katibu mkuu wa Bible Church International Mount of Change Tanzania.
Asante. Naomba maiki iende mwishoni kabisa kule. Anayefuata ni mhasibu wetu mkuu kitaifa, Bwana Yosia Kimwii, anajitambulisha sasa kutoka Arusha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Spora Kimui kutoka Arusha, lakini pia ni mhasibu mkuu wa kanisa la Bible Church International Mount of Change.
Asante sana. Upande wake wa kushoto, mhasibu mkuu ni mhasibu msaidizi wa kitaifa. Tafadhali naomba utusalimie kutoka Morogoro.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Neema kutoka Morogoro, ni mhasibu msaidizi kitaifa.
Asante sana. Anayefuata ni mkurugenzi wa habari maelezo kitaifa, Elia Ponela kutoka Morogoro. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Elia Ponela, ni mchungaji wa Morogoro, lakini kitaifa mimi ni mkurugenzi wa habari na maelezo. Kama kunaona kuna habari zozote kwenye mitandao ya kijamii, YouTube na mitandao mingine, basi ujue mambo yanaenda kupitia mkurugenzi wa habari na maelezo pamoja na timu yake. Nimebarikiwa sana.
Asante. Anayefuata, hapana, naomba ni maiki iende hapa. Mjumbe wa kamati kuu taifa kutoka Dodoma.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Barton Charles Muhanje, ni mchungaji wa Dodoma, pia ni askofu wa kanda ya kati kitaifa, ni mjumbe wa kamati kuu.
Asante sana. Anayefuata ni mjumbe wa kamati kuu taifa kutoka Mbeya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina langu naitwa Apostle Jacqueline Temba, ni mchungaji kutoka kanisa la Mbeya Uyole, lakini pia ni askofu wa jimbo la Mbeya, pia ni mjumbe namba 2 wa kamati kuu taifa. Amen.
Nafikiri kamati kuu kimsingi imekamilika. Sasa tunaanza kutambulisha maaskofu wa majimbo. Hata kama ulijitambulisha kwenye nafasi nyingine, nitakupa nafasi ujitambulishe kama askofu wa jimbo la mahala. Ungeanza tena mwenyewe kusema ni askofu wa jimbo la wapi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Naitwa mchungaji Jacqueline Temba, ni askofu wa jimbo la Mbeya.
Barikiwa sana, makofi kwake tafadhali.
Anayefuata ni askofu wa jimbo la Iringa ambako makamu askofu mkuu na makamu askofu wanatumika. Majina yako tafadhali, kutoka wilaya ya Kilolo.
Naitwa Israeli Mbigi, kama alivyosema baba, mimi ni askofu wa jimbo la Iringa. Nachunga kanisa wilaya ya Kilolo, mkoa huu wa Iringa.
Asante na makofi kwake. Anayefuata ni askofu wa jimbo la Kati Dodoma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Barton Charles Mwanje, ni askofu wa jimbo la Kati Dodoma, nawakilisha Singida, Dodoma na Singida, lakini kwa sasa tunaongezea watu wawili, Tabora na Manyoni.
Asante sana. Anayefuata ni askofu wa kanda ya Kaskazini.
Amina. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Pastor Kenneth Simon Hinju, ni mchungaji kutoka kanisa la Arusha, lakini pia ni askofu wa kanda ya Kaskazini. Mbarikiwe sana.
Pigie Yesu makofi ya shangwe. Anayefuata ni askofu wa kanda ya Pwani, anatokea Chalinze, Pwani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa majina naitwa Apostle Mesha Kilanzi, nachunga kanisa la Chalinze. Mimi ni askofu wa jimbo la Mashariki.
Asante sana. Sasa naomba maaskofu wote mrudi nyuma, wachungaji wasogee mbele, tabaki nao hapa mbele. Wachungaji, naomba wachungaji wote wasogee mbele. Na niombe kama mchungaji ana mke wake akae karibu na mke wake. Kila mchungaji akae karibu na mke wake, kama wachungaji mko na wake zenu. Kila mchungaji kama mke wako mume wako ni askofu, kaa mwenyewe hapa. Naomba maiki ianzie kule, iende kule. Tunao wachungaji hapa katika nchi ya Tanzania, wilaya na mikoa tofauti tofauti wanafanya kazi. Nitaomba wajitambulishe majina yao na wanafanya kazi wapi ili kanisa lipate kufahamu. Karibu sana, kushoto kwangu mtu wa kwanza. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Amina. Kwa majina naitwa Prophetess Beatrice Kaimbi, nipo Kibaha. Mungu awabariki.
Asante kutoka Kibaha. Anayefuata ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina anaitwa Mchungaji Elizabeth Mwalingulu, niko Ifakara, wilaya ya Kilombero.
Asante sana, Mungu akubariki. Kutoka Tunduma, karibu.
Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Majina yangu naitwa Mchungaji Witness Nyarusi, nipo Tunduma. Karibuni sana.
Asante sana kutoka Tunduma. Mbarali, tafadhali, Mbeya.
Haleluya. Kwa majina anaitwa Mchungaji Consolata Angelo Lupala, ni mchungaji wa wilaya ya Mbarali.
Amina.
Karibuni sana Ubaruku.
Asante sana. Anayefuata ni mchungaji kutoka Mafinga.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amina. Kwa jina naitwa Pastor Neti Gusi, mimi ni mchungaji wa kanisa la Bible Church Mafinga. Karibuni sana.
Asante sana. Kutoka Chalinze, mama mchungaji, ujitambulishe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Irene Kigodi, ni mama mchungaji wa Chalinze, lakini pia ni mchungaji na ni mwalimu pia.
Makofi kwake tafadhali. Kutoka Singida, karibu ujitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Pastor David Ndale kutoka Singida mjini. Mungu awabariki, karibu sana.
Mama mchungaji kutoka Singida, karibu usalimie kanisa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Wende Msigwa, ni mama mchungaji wa Singida.
Amina.
Karibuni sana Singida.
Asante sana. Violet Henry kutoka Viwengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Violet Henry kutoka Viwengi. Karibuni sana.
Asante sana kutoka Iringa vijijini Mgama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Baraka Ngailo, ninahudumu pale Itwaga Mgama. Kwa hiyo ninawakaribisha, karibuni sana.
Asante sana mama mchungaji kutoka Itwaga, karibu.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amina.
Kwa majina naitwa Gloria Baraka, ni mama mchungaji kutoka Mgama.
Haleluya.
Ehe.
Kwa majina naitwa Nuru Mkula, natokea Kitwiru, ni mama mchungaji.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Enoch Sanga, ni mchungaji msaidizi, natokea Kitwiru kwa Pastor Winnie.
Asante sana, ubarikiwe. Kutoka Tanga, tafadhali tusalimie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa majina ninaitwa Leonard Mpango kutokea Tanga, ni mtume na mchungaji. Mungu awabariki sana.
Asante sana mama mchungaji wa Tanga, tafadhali.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina ninaitwa Esther Madati, mama mchungaji kutokea Tanga, nawakaribisha.
Asante sana, karibu mama mchungaji kutoka Kilolo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Janeti Mkinga, ni mama mchungaji kutoka Kilolo. Karibuni.
Asante sana. Mchungaji kutoka Tukuyu Mbeya na mke wake, karibu kujitambulisha.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe wa Mungu.
Amina.
Kwa majina naitwa Samueli Jimson Mkondia. Kwa sasa ninachunga makanisa mawili. Kuna kanisa lipo Tukuyu mjini ambalo limefunguliwa sasa na kanisa lipo ushirika. Amina.
Amina sana, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa majina naitwa Nuru Msole, mama mchungaji kutoka Tukuyu. Amen.
Pigia Yesu makofi ya shangwe. Jamani, makofi kwa wachungaji wetu kama nawapenda, makofi makubwa kwa ajili yao. Basi wakati huu taratibu, niombe Jacqueline Temba kamate maiki na kwa dakika moja tu tunaweza kumwabudu Mungu. Kila kaya akatuabudisha kwa jambo moja, wachungaji warudi na nafasi zao, alafu nitaingia madhabahuni moja kwa moja kwa ajili ya tukio linalofuata. Karibu sana.